Karibu Tuzo Online.
Hatimaye filamu ambayo ilikuwa na mwendelezo mrefu imefikia tamati. Bernard Morrison na Yanga, kesi ambayo ilikuwa kwenye mahakama ya michezo CAS, hii leo imefikia tamati, huku klabu ya Yanga ikipoteza katika kesi hiyo na kuamriwa kulipa faini kwa Bernard Morrison. Katika barua ambayo CAS wameiachia, nitakusomea kisha nitakutolea tafsiri ya barua hiyo ambayo imeandikwa kwa Kiingereza. Media release football. The Court of Arbitration for Sport CAS dismisses the appeal filed by Young African Sports Club in relation to the player Bernard Morrison. The Court of Arbitration for Sports has issued its decision in arbitration procedure between the Tanzania Football Club, Young African Sports Club, and the Ghanaian football player Bernard Morrison in relation to the decision issued on 12 August 2020 by the Legal and Players Status Committee of Tanzania Football Federation, the challenged decision. In such decision, Bernard Morrison terms with Young African Sports Club was deemed to have concluded at the end of first contract on 14 July 2020. A second disputed contract was deemed to have not been entered into by Bernard Morrison, and he was ordered to repay the amount of US dollar 30,000 paid to him by Young African Sports Club in relation to the disputed second contract. Young African Sports Club challenged such decision at the CAS. The club requested that validity of the second contract be affirmed and that Bernard Morrison be ordered to pay of US dollar 10,000 to the club of breach of contract. The CAS panel heard the parties by video conference on 29 July 2021. After deliberation, it dismissed the appeal and confirmed the challenged decision in its entirety. Hiyo ni barua ya CAS wakizungumza tu kwa kifupi kwamba kesi ambayo iliwasilishwa kwao ya Bernard Morrison na Yanga, ikiwa ni Yanga wanapinga maamuzi yaliyotolewa na kamati ya maadili ya TFF ya wachezaji kwa kudai kwamba Morrison alikuwa bado ana mkataba na klabu ya Yanga. Sasa CAS wameamua kwamba maamuzi yaliyotolewa na TFF yalikuwa sahihi, hivyo klabu ya Yanga imepoteza kesi yake ya rufaa dhidi ya Bernard Morrison na kuamriwa walipe fidia ya milioni 12 kwa mchezaji Bernard Morrison. Hii kesi imesikilizwa kwa muda mrefu sana huku ikiwa imehairishwa mara kadhaa na sasa mwafaka wake umepatikana huku Bernard Morrison akishinda tena rufaa ambayo ilikuwa imekatwa na Yanga, na sasa Yanga wanapaswa kumlipa Bernard Morrison. Tuandikie hatma ya kesi hii. Umejisikiaje kusikia maamuzi haya kutoka CAS? Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.